Mashirika ya misaada ya kibinadamu kuunga mkono serikali kuchangisha zaidi ya shilingi bilioni 16 kwa ajili ya kutoa msaada wa dharura wa chakula. Kufikia sasa takriban wakazi 600,000 wa kaunti ya Kajiado hawana chakula huku zaidi ya 300,000 wakihitaji usambazaji wa chakula wa dharura.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa usambazaji wa chakula na vyakula vya mifugo unaolenga zaidi ya wakazi 300,000 wa kaunti ya Kajiado katika soko la Ilbisil, Naibu Rais amesema serikali inahitaji bilioni 2 kila wiki ili kuhakikisha hakuna Mkenya anayekufa njaa.
Government so far has put 4.9 billion and we require 2 billion shillings every week. For the next 8 weeks, we need 16 billion Kenya shillings. We are therefore today launching an international appeal to our development partners, to humanitarian agencies, and our friends across the world to come to the aid and assistance of the people of Kenya.
Wakati wa kupeana vyakula vya wanyamapori huko Manyatta, Amboseli, Rigathi ametangaza kuwa serikali imetenga shilingi milioni 100 kulisha wanyamapori, huku akipania kutenga milioni 200 zaidi ili kuwanusuru wanyama hao wanaoendelea kuripotiwa kufariki kutokana na ukosefu wa chakula na maji ya kutosha.
Assembly. Bwana asifiwe.
Naibu Rais ametoa changamoto kwa serikali za kaunti kutenga pesa zaidi kusaidia serikali ya kitaifa katika kukabiliana na ukame na baa la njaa, huku akiwahakikishia Wakenya kuwa serikali itafanya kila liwezalo kuhakikisha kuwa inaimarisha usambazaji wa maji haswa maeneo kame.
I want to tell our people that our government is responsible enough to make sure that its citizens are taken care of in this difficult time.
Aidha, Rigathi pia amezitaka sekta binafsi na washirika wa maendeleo wa kimataifa kuunga mkono serikali katika kutafuta suluhu endelevu za mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha usalama wa chakula.
Going forward, our development partners, in our meeting with the president on Wednesday, we also want to be very realistic. This intervention is not sustainable. We must now sit down and candidly discuss mid-term and long-term solutions to the challenges that have been brought about by climate change. We must now agree that going forward, we must shift from rain-fed agriculture to irrigation and serious water harvesting.
Wito huu wa serikali unajiri wakati zaidi ya kaunti 23 nchini zikiendelea kukumbwa na ukosefu wa maji na chakula, huku wengi wakitarajia kutolewa kwa suluhu la kudumu kwa janga hili linalotishia maisha ya binadamu kwa wanyama. Samia Dika, LookUp TV.